Bodaboda labda na waenda kwa miguu, lakini kuna wengine ambao tunatembea masafa marefu hatutumii bodaboda. Kwa hiyo nilikuwa nipo katika haya maneno usafiri wa magari. Kwa nini msiboreshe kwenye huo usafiri wa kwenye magari hizo nanino mnazozitumia sijui kofia ngumu kwenye mabodaboda? Kwa nini msitumie na hata kwenye magari? Kwa sababu ajali ni sehemu yoyote na ajali ni muda wowote. Kichwa umesema huwezi kuungaunga na kitu kingine tofauti na mwili. Je, hao ambao wanapata maajali ya barabarani kwa kutumia magari, vichwa vyao inakuweje? Kwa nini msitafute yani utafiti wa kufanya ili kiasi kwamba muweze kuokoa maisha yao?
Good. Inapodondoka hakuna kizuizi chochote. Bodi yako ndo ikidondoka lazima nayo ipige chini. Lakini gari tunasema kwenye magari kunakuwa na nini? Zile belt. Sasa belt unapoivaa zile, sawa, inakusaidia kama gari itokee emergency yoyote. Lakini pia wazo lake ni zuri sana kwamba hivi, kwa nini nao abiria wasivae nini? Kama ikitokea naye kitu chake kifanyaje? Kisi waweze kufanya majeraha makubwa, mtu aweze kuweza kuokoa maisha ya watu. Wazo zuri tutalifanyia kazi. Wazo tutaliwakilisha. Kwa nini kwenye mabasi na wasifanye helmet? Manake accident is useme kama accident ndio inatokea. Na siku zote ajali, nipe siri moja, ajali, accident is preparation, sawa? Ajali siku zote ni maandalizi ya mtu mwenyewe. Ajali sio dharura. Naelewa? Ajali sio nini? Ni maandalizi. Wewe umetoka asubuhi na baskeli yako, umeshika breki, haishiki vizuri, kwa nini usitengeneze? Ah, nitatumia tu mguu. Natumia nini? Mguu kuzuia breki. Uko na gari yako asubuhi, umeamka gari yako, umeangalia kidogo, ukishika pedo yako ya mafuta ya breki haifanyi kazi. Kwa sababu inashika kwa mbali, nitaenda taratibu. Umefika sehemu umenogewa mzee, umekanyagia tu. Alafu jini naye kaingilia kati mzee. Unapoa za nini? Za kichwa usio. Gari imetokea nyingine huku. Umeambiwa sehemu tembea kwa 50, wewe unatembea kwa 100. Accident is a preparation. Ajali ni maandalizi. Ndio hapo tunaona magari upande gani? Kulia. Haya, unatoka Babati, upande wako kwa tunaona magari ya huku ni upande gani? Si huku ni Babati jamani. Hii si Babati. Wewe unatokea zako Babati. Ili uone magari yako mbele yako, utakao kupita upande gani? Kulia. Umeona? Sababu huku magari yako yanaenda hivi. Ila magari yako yanaenda wapi? Yanakuja hivi. Hizi ni barabara, ni njia mbili kwenye barabara moja. Tumeelewana kidogo? Mfano tunatoka hapo kuelekea stendi Katesh. Tupite pande gani? Wapi? Lengo tuone magari yanayokuja mbele yetu.